Maneno yake Mtakatifu Louis wa Montfort yaangaza siku ya leo yakisema, kamwe mtu anayesali rozari kila siku hawezi kupotea. Huu ni uthibitisho ambao nafurahi kuuwekea muhuri kwa damu yangu. Tarehe 7 Oktoba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya mama yetu wa Rozari. Tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 1571, vita kuu ya Lepanto iliyopiganwa dhidi ya kabila wa Takishi, ambapo ushindi wa bara la Ulaya dhidi ya maadui hawa ulilinda dini ya Kikristo. Inaaminika kuwa ushindi huu ulipatikana kwa maombezi ya Mama Bikira Maria. Kwa hiyo Papa Pio wa tano alianzisha kumbukumbu ya Bikira Maria wa Rozari Takatifu mnamo tarehe 7 mwezi Oktoba. Ibada ya Rozari Takatifu ilianza kipindi cha Mtakatifu Dominiko, mwanzilishi wa shirika la ndugu wahubiri katika karne ya 13, ambaye alipata ufunuo katika maono ambayo Bikira Maria alimtokea na kufundisha namna ya kusali rozari. Ibada ya rozari ilienezwa sana na shirika la Wadominikani mwaka 1475, kwanza nchini Ufaransa na baadaye katika bara lote la Ulaya. Ibada ya Rozari Takatifu ilithibitishwa kuwa sala rasmi ya kanisa na Papa Leo wa 10 mwaka 1520 na akatangaza mwezi Oktoba kuwa mwezi wa Rozari Takatifu. Kumbukumbu hii iliwekwa rasmi katika kalenda ya liturujia mwaka 1716 wakati Mfalme Eugene alipopata ushindi muhimu dhidi ya maadui zake nchini Hungary kwa kusali mafungu 15 ya Rozari akiomba maombezi ya Bikira Maria. Mafungu hayo ambayo kwa sasa ni 20 ni ufupisho wa vipindi vya mwaka wa liturujia yakieleza kwa ufupi ukweli wa imani ya Kikristo. Neno rozari kwa Kilatini maana yake taji la mawaridi au kitanda cha mawaridi. Chimbuko la sala hii ya rozari ni utaratibu wa zamani wa sala za kila siku ambazo Mkristo mwenye majitoleo binafsi alisali kwa ajili ya nia binafsi, ambapo alisali Baba Yetu 150 na Salamu Maria 150. Utaratibu wa kusali rozari tunautumia siku hizi ni ule aliyotufundisha Mtakatifu Dominiko, ambapo tunasali makumi 20 ya Salamu Maria kulingana na mafumbo ya wokovu wetu ambayo ni mafumbo ya furaha, kupashwa habari Maria kuwa atamzaa mwana wa Mungu, Maria kumtembelea Elizabeti, kuzaliwa kwa Yesu Bethlehem, kumtolea Yesu hekaluni na kumkuta Yesu hekaluni, uchungu, kutoka jasho la damu, kupigwa mijeledi, kutiwa kichwani taji la miiba, kubeba msalaba na kusulubiwa na kufa msalabani. Utukufu, kufufuka, kupaa mbinguni, kuwashushia mitume Roho Mtakatifu, kupalizwa Bikira Maria mbinguni na kutawazwa kuwa malkia wa mbingu, na mwanga, kubatizwa mtoni Yordani, kugeuzwa maji kuwa divai, kuhubiri habari za ulimwengu wa Mungu, kugeuka sura na kuweka Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo Papa Pio wa 12 anasema sala ya Rozari Takatifu inayo nguvu ya kumwangaza na kumtakatifuza yule anayeisali, kwa kuwa Maria ni mwombezi wetu mkuu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo rozari ni sala nzuri inayoanza na kusali kanuni ya imani ya mitume, ikifuatiwa na Baba Yetu, Salamu Maria mara tatu na Atukuzwe Baba. Kila fungu 10 la Salamu Maria litafunguliwa na Baba Yetu na linamalizia na Atukuzwe Baba, na hivyo kuonesha wazi ukuu wa sala ya aliyotufundisha Bwana wetu.
Atukuzwe Baba inafuata na ile sala ambayo Bikira Maria aliwapa watoto wa Fatima mwaka 1917 waisali baada ya kila fungu 10 la Salamu Maria. E Yesu, utusamehe dhambi zetu, utuokoe na moto wa milele. Ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Kila baada ya mafungu matano ya Salamu Maria 10, tunasali ile sala ya Salamu Malkia. Hivyo, kwa kutafakari Rozari Takatifu utagundua kuwa Maria ana nafasi ya pekee katika wokovu wa mwanadamu kwa kuwa ni mama wa Mungu. E Bikira Maria Mtakatifu, mama yetu wa Rozari, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.